Sio mara ya kwanza kumsikia Vanessa Mdee akimsifia mumewe Rotimi. Amekuwa akiongea mara kadhaa na hata kwenye posti zake inaonyesha ni dhahiri anayakubali sana haya mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Rotimi, na amekuwa akisema kwamba Rotimi ni mwanaume sahihi sana kwake. Sasa ameandika tena kwenye peji yake ya Instagram kumsifia Rotimi, na hii ni kupitia Insta story ambapo ameweka ujumbe unaosomeka kwamba "When I have to be places without Ro," akimaanisha Rotimi, "he sends me cool content to keep me from feeling alone. Cute things he does." Akaweka pia vimoji fulani hapa vya kopa, lakini chini ameweka kimoji cha mwanamke ambaye kama amekaa sehemu ana enjoy, maybe ana feel vizuri, anajisikia vizuri. Anachokimaanisha hapa ni kwamba pale ambapo inatokea yuko mbali na Rotimi, Rotimi huwa anamtumia maudhui mazuri ya kumliwaza ili asihisi upweke. Hivi ni vitu vizuri ambavyo Rotimi anavifanya. So Vanessa anamwagia sifa mumewe kwamba wakati ambapo hawako pamoja basi huwa hapendi ahisi huo upweke. Kwa hiyo atafanya kila namna ya kumtumia vitu vitu tu, maybe videos au nini, some stuffs ambazo pengine zinamfanya Vanessa Mdee asione kama anahisi upweke. Na ndio kitu ambacho anamsifia sana pia mumewe kuwa amekuwa akikifanya mara kadhaa. Nimesema hii sio mara ya kwanza kumsikia Vanessa akimpa sifa Rotimi kwa namna ambavyo amekuwa akiplay part kubwa sana katika maisha yake, kumpa furaha na nini, na sasa hivi wana watoto wawili. Imagine kipindi chote hiki wamekuwa wakiishi pamoja. So toka wako pamoja mpaka sasa inaonekana spidi ya upendo wa Rotimi haijapungua kabisa kwa Vanessa, na imekuwa inaongezeka karibia kila siku. Tumeona akimpa mazawadi ya hapa na pale, kumnunulia nyumba, kuna time anamzawadia pesa nyingi sana na nini, au sio? So hii yote ni kumfanya Vanessa ahisi yuko salama katika mikono ya Rotimi, na kiukweli wanapendana sana. So usifikiri labda pengine Rotimi akiwa mbali V anaumia, hapana, kwa sababu amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba anamtumia vitu vya kumuondolea upweke, vya kumliwaza. Hongera sana kwake Vimani. Niambie kwenye sehemu ya comments, wewe unapendwa kiasi gani? Unaweza ukamsifia mkeo au mumeo ama mpenzi wako kiasi hiki? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.